Ilinyesha mvua ambayo hatujawahi ona siku ya Jumanne hadi Jumatano ndo tulisikia msiba. Yaani hapa tulipo hatuelewi kwamba tutafikaje huko tunakoelekea. Barabara zimefungwa, hatuna barabara.
Mvua ilinyesha usiku mpaka matukio mengi yametokea huku kwetu kata ya Sange na kata ya Ngulugulu. Watu watano wamefariki na kwa leo kwa kweli tumepata shida, tumeona kwamba tumekuja Katengele, tumeona shida kubwa barabarani, tulikuwa tunapanda kwenye miti alafu tunashuka.
Kuwepo kwa hii mvua kumesababisha maafa. Magema kama mnayoyaona haya yaliweza kuangukia nyumba mbili kwenye vijiji viwili tofauti na kata mbili tofauti. Katika kijiji cha Sange, ni bahati mbaya sana wamekufa watu watatu, lakini pia kijiji cha Kisyesye kata ya Ngulugulu, ndugu zetu wawili walifariki baada pia ya kuporomokewa na maudongo kama haya. Nimekuja leo kuja kuona, na lengo lilikuwa ni kufika maeneo ya kuwaona hao ndugu, kukagua hizi barabara, lakini kutokana na changamoto ambayo mnaiona hatuwezi tukaendelea mbele kwa sababu kuna magema kama haya zaidi ya matano. Kwa hiyo hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo niwahakikishie na Ileje kwamba TANROADS wamejipanga, na mimi nimewahakikishia kwamba, nimewahimiza kwamba wahakikishe kwamba hizi barabara zinafunguka na tunaweka tunafungua. Lakini mwisho nitoe pole sana kwa familia ambazo kutokana na changamoto hii ya mvua wamepoteza ndugu zetu.